Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars Football Club, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa mzunguko wa 22, yani ni raundi ya 22, ambapo timu hizi zinakwenda kukutana kwa mara ya pili. Ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kucheza mchezo wa kwanza away, yani katika uwanja wa Liti kule Singida, na waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Ikumbukwe bao la Simba lilifungwa na Peter Banda na bao la Singida Big Stars lilifungwa na Deus Kaseke. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Simba wanajiuliza ile sare waliipata vipi, waliipataje sare? Kwa hiyo Simba wanakuja na kauli mbiu hiyo wakimaanisha kwamba furahi day, yani Ijumaa ni siku ya kufurahi, kwamba wana Simba watakwenda kuliona boli safi kutoka kwa kocha Robertinho Oliveira. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, hebu nenda eneo la kulike video hii ka like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi na unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo mdau kindaki ndaki, utakuwa umetisha na kuifanya Simba kuwa bora na kwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Singida Big Stars. Ikumbukwe kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 15, wamedraw michezo mitano na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 51, huku wao wakiruhusu mabao 12, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 39. Klabu ya soka ya Simba ina alama 50 huku Yanga akiwa na alama 56 kileleni. Lakini Singida wao wapo katika top 4, yani nafasi ya 4, wakiwa wamecheza mechi 21 sawa sawa na za Simba, basi wameshinda mechi 13, wamedraw mechi 4, wamepoteza michezo minne. Singida amefunga mabao 24 naye kuruhusu mabao 15, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 9. Ana pointi 43 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head timu hizi zimekutana mara moja, ndio sare hiyo ambayo tuliweza kuambia iliyotokea katika uwanja wa Liti ambapo Simba alipata bao moja na Singida bao moja. Kwa hiyo timu hizi zimekutana mara moja na mara hiyo moja iliishia kwa sare. Yes, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuithibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni fullback wa kulia, hapa tukienda kumwongelea Israel Patrick Mwenda, ambapo tunashuhudia Israel Patrick Mwenda ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anauguza majeraha yake na mpaka sasa hajaweza kurejea uwanjani licha ya kuanza mazoezi binafsi. Kwa hiyo Israel Mwenda atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Mchezaji wa tatu ni beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane, licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akipona majeraha yake, lakini bado daktari ameshauri mchezaji huyu asitumike kwanza kwa sababu bado hajafiti 100%. Kwa hiyo pale atakapoendana na mfumo wa Simba moja kwa moja atakwenda kuingizwa katika kikosi. Kwa sasa Simba wameweza kumpigia mahesabu kuelekea katika mchezo unaofuatia wa kirafiki wa Simba dhidi ya Al Hilal, watakwenda kumtumia. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda The Wonder Kid. Tunaona yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba amepona, lakini bado ametoka katika injury, hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki, naye pia ameweza kuomba achezeshwe katika mchezo ujao wa Simba dhidi ya Al Hilal ukiwa ni mchezo wa kirafiki, basi atakwenda kurudisha ile confidence yake. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni team captain John Raphael Bocco ambaye naye pia ana majeraha na ameweza kurejea katika mazoezi, lakini kwa sasa wanafanya mazoezi chini ya uangalizi wa dokta, yani mazoezi mepesi mepesi. Yeye pamoja na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Moses Phiri ambaye naye pia amerejea, lakini bado Hajarejea katika ule utimamu wake ambao watu walizoea wengi kumuona. Kwa hiyo Moses Phiri Jenerali naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa kocha Robertinho Oliveira. Nenda neno la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa. Je, kutakuwa na pengo ama unaiamini Simba itashinda? Kama unaamini Simba itashinda, kama bado hujalike video hii like, alafu nenda kwenye comment Simba itashinda goli ngapi? Asante, bye bye.